Hapo unaona sasa hivi nipo kwenye profit ya dola 1186. Sawa. Nilikuwa nimeshuka, nilibuy hapa. Ngoja turudi hapa tuangalie, nilibuy kwenye group la WhatsApp, nilitoa signal nikasema watu wa buy jana. Ilikuwa jana, yes. Yeah, sure. Let me see. Let me see. Mbona screen tena imeganda? I type score. What happened? Rudi hapa, rudi tena hapa, tusubiri kidogo. Guys, nilisema watu wa buy hapa. Umeona kwenye hii candlestick ndefu hii. Hii hapa, hii. Hapa nilisema watu wanunue hapa maeneo haya. Na kwenye group langu la WhatsApp ukija, kwenye group la WhatsApp ngoja kuonyesha. Let me see fucking dope. Umeona? Yes, ilikuwa ni Sunday. Sema hello, buy BTC now. Nilikuwa kuna candlestick button ya green ambayo ilikuwa inaonyesha na buy, sawa? Hapo ndo nikasema watu wa buy. Akaja akasell, akasell, mwisho nikasema tupulize. Hapo. Sasa leo tuende tukacheki hiyo market ilivyofanya, imefanya structure hiyo, imeshuka, ikashuka, ikaanza kubuy. Ikabuy, ikaenda juu mpaka hapo imefika. Sasa hivi ukija hapa juu ukiangalia profit ambayo imetengeneza, yeah, angalia profit ambayo nimetengeneza, let me close tangazo, and then njoo kwenye biashara. Ukija hapa utakuta yeah, profit dola 1,070. Kwa hiyo so tuna close, inatutosha kwa leo, tuna close. Yes, profit umeona. So hivyo dola 1,058, hiyo ndio faida ambayo imepatikana. So kitu kama milioni 2 na milioni 3. So guys, milioni 2 kama na laki 6, laki 4 hivi. Guys, karibu ya group langu linalofundisha mafundisho haya ku trade cryptocurrency. Mimi si trade forex na trade crypto. So guys, join kwenye group langu bana, sawa? Kuja hapa utaona profile. Yes, minimum hizo ni loss 1100 kama na ngapi huku ni minimum profit 1000 ambayo nimetengeneza. Hizo ni ripoti za wiki nzima. So guys, karibu kwenye group langu la mafundisho haya ya kutrade. So mimi nao nafikiri nimemaliza wazee. Tukutane baadaye kwenye next video, another video nyingine, right? See you soon.